One Media. Ili wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu. Baada ya kupotea kwa muda wa takriban siku 25, tunarejea tena. Kwa hiyo kama ndo kwa mara ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe ili uendelee kupata taarifa ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani tumerudi kwa kishindo, na kama ndo kwanza kabisa unatazama video zetu, hakikisha umelike, lakini pia umeshare, lakini pia drop comment yako chini ya video hii. Leo jambo kubwa zaidi ambalo tunalizungumzia ni kuhusiana na masuala ya kiusajili katika msimu wa kimashindano 2025 2026, na jambo kubwa zaidi ambalo linanileta hapa ni kuhusu kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Young Africa, na taarifa kubwa zaidi ni kuhusiana na Feisal Salum Feilul kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Ziko taarifa za kwamba klabu ya Yanga walikuwa wameshaamua kuahirisha dili la kumrejesha Feisal Salum akitokea Azam, lakini jambo hilo naweza nikasema kwa namna moja au nyingine Yanga dili hilo wamerudisha nguvu zaidi, na hapa ni baada ya kuona kuna uwezekano wa mchezaji huyo kurudi ndani ya klabu ya Yanga. Lakini kurudi ndani ya klabu ya Yanga, Yanga watamnunua moja kwa moja kwa kuvunja mkataba wa muda ambao amebakiza yeye pamoja na klabu ya Azam. Na lile swala la kwamba klabu ya Azam ilikuwa imesaini mkataba na Yanga kwamba Feisal Salum hawezi kusajiliwa timu yoyote nje na Yanga ndani ya Tanzania, vinginevyo Yanga itapata bilioni 1. Nadhani yule Jasmine ambaye ni manager wa mchezaji huyo ambaye ni msimamizi wake lakini pia wakala, yeye moja kwa moja aliweza kubainisha hicho kifungu hakipo na kilivunjwa wakati wanamalizia mikataba na pale ambapo aliongeza mkataba ndani ya klabu ya Azam. So kitu ambacho Yanga wataenda kukifanya ni kumvunjia mkataba akiwa ndani ya Azam, lakini kwa kulipa pesa ambazo zitahusika kuvunja ule mkataba, na baada ya hapo Feisal Salum atasajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Nadhani hiyo ndio jambo kubwa zaidi ambalo tunalizungumzia siku ya leo, Feisal Salum kurejea ndani ya klabu ya Yanga. Unadhani kama issue hii ikifanikiwa, Feisal Salum kurejea ndani ya klabu ya Yanga, unadhani deal hili unalipa big yes au big no? Tukitazama Yanga Sports Club usajili ambao unaendelea kufanya hadi hivi sasa, unapi katika hili?